Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu mpendwa mtoto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Ninaitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki. Nichukue nafasi hii kukaribisha kwenye kipindi chetu kinachosema Anza na Bwana au Amka na Bwana. Ninaongea na wewe faida ya Mungu kuwa pamoja na wewe. Kipindi kilichopita nilisema faida mojawapo ya Mungu kuwa pamoja na wewe, Mungu atakufadhili. Lakini jambo la tatu nalotaka kuongea na wewe, sio tu Mungu atakufadhili, sio tu Mungu atakutoa katika ziki. Jambo lingine la muhimu, Mungu anakupa hekima. Mungu anakupa nini? Hekima. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo hiyo sura ya 7 mstari wa 10, Mungu alimpa Yusufu hekima. Ndugu mpendwa, kuna hekima ya kimungu na hekima ya kidunia. Ninayoongelea hapa ni hekima ya kimungu, ya Mungu, inayotoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu atakupa hekima, yaani Mungu anakuwezesha kuwa na akili, anakuwezesha kuwa na busara. Mungu anakuwezesha kupata maarifa, kuwa na ujuzi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuwezesha kuwa na mshauri mzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe ndiyo hekima. Wewe unapopata nafasi, unapopata neema, unapopata nguvu ya kuwa pamoja na Mungu na Mungu akawa pamoja na wewe, jambo lingine Mungu anakupa hekima. Kila jambo linalotokea mbele zako utalitatua kwa kutumia hekima ya Mungu. Kuna watu wanakimbilia wazee kwenye mitaa, kwenye jumuiya, lakini ambao sio wacha Mungu, hawana hofu ya Mungu, kwamba hao ndio watu wanaamua wanavyojisikia. Lakini yule aliye na hekima ya Mungu, jambo linapokuwa limeharibika, jambo limeshindikana, halina uvumbuzi, hapo ndipo tunaona mtu mwenye hekima ya Mungu anajifunua, anajidhihirisha na anatatua, na mambo yanakuwa imara. Kwa jambo lingine, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, unakuwa na hekima. Kuzungumza kwako ni kwa hekima, kuamua kwako ni unaamua kwa hekima. Kama ni mwanamke, kuongea kwako kwa mume wako unaongea kwa hekima. Kama ni mwanaume, kuongea kwako, kuzungumza kwako, kutoa maamuzi yako kwa mke wako, unaongea kwa hekima. Kama ni mzazi, unaongea kwa hekima kwa watoto wako, hata kama ni watoto wako. Kama ni watoto ambao wamepata neema ya Mungu kuwa pamoja nao, wanaongea kwa hekima juu ya wazazi wao, wanaongea kwa hekima juu ya viongozi wao wa kiroho, wanaongea kwa hekima juu ya watu wanaowazidi umri, wanaongea kwa hekima juu ya watu wanaolingana rika, wanaongea kwa hekima juu ya watu wanaozidi umri chini. Unapokuwa na hekima ya kimungu ambayo inatoka kwa Mungu, mambo yakiharibika, ndipo watu wanahitaji kujua hii ni hekima ya kimungu, sio ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona akina Danieli walipokuwa na hekima ya kimungu, mambo yalipokuwa yanaharibika, jinsi wanavyoitumia hekima ya kimungu, wanavyomuinua Mungu. Mtu aliye na hekima ya kimungu anapoingia kwenye kusanyiko la watu ambao wana hekima ya kimungu, lazima uonekane. Utakachokisema lazima kikapate kibali mbele ya lile kundi.
Faida ya Mungu kuwa pamoja na wewe. Faida nyingine, Mungu anakupa hekima. Ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 7 mstari wa 10. Je, hebu tafakari, jiulize, kwenye kanisa unakosali hekima yako inatumikaje? Na kama una hekima ya kimungu, nikuombee mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, familia ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunatafakari faida ya Mungu kuwa pamoja na sisi. Tumeona tunaipata hekima, hekima inayotoka kwako, inayotupa uwezo wa kuamua, inayotupa busara, inayotupa ujuzi na maarifa, inayotupa akili na utambuzi. Mungu, endelea kipindi hiki ambacho watoto wako wamefunga, wanapokuwa wanakutafuta, wanahitaji Baba uwe pamoja nao. Tumejifunza kwamba uweze ukawa pamoja nasi kama sisi hatujayatenda yaliyo mema machoni pako, ili wewe uwe pamoja nasi ushawishike. Kwa hiyo Bwana, tusaidie tulishike neno lako. Unapotutazama unatukuta tumelishika neno lako kutoka mioyoni mwetu. Hakika Mungu unakuwa pamoja nasi. Asante Kristo, endelea kutuimarisha, endelea kutuinua, endelea kutujenga, endelea kutufungulia milango ya baraka na neema, endelea kutupa matumaini, endelea kutupa ujasiri, endelea kutupa nguvu ya kukutegemea. Hatutaogopa vitisho, hatutaogopa vitisho vya muovu shetani, hatutaogopa majaribu ya muovu shetani, hatutaogopa, maana Mungu huko pamoja nasi. Katika kipindi hiki cha mfungo, katika kipindi hiki tunachoelekea Pasaka, tunatamani Kristo huu uzidi kuwa pamoja nasi, tunatamani Mungu uzidi kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Tunatamani ujidhihirishe kwetu, ujifunue kwetu, uzidi kutupa hekima. Asante kwa sababu unatusikia na unatenda na unaendelea kutenda, nasi tukapate neema ya kuhakikisha Baba tunakutafuta, maana unasema tukutafute madamu unapatikana, tunakwenda kukuona, tunapokwenda kukuona tunakwenda kukujua. Asante kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru, amen.